Hapa ndo ile kauli wanasema Diamond Platnumz has never failed, yani mwamba hajawahi kufeli, mwamba hajawahi kuteleza na mwamba huyu hajawahi kukosea. Nafikiri ni swala la muda tu watu wa Tanzania pamoja pia na watu kutoka nje ya Tanzania kumpa maua yake. Amekuwa akijikita sana kwenye upande wa kibiashara na amekuwa akihakikisha kabisa kwamba sanaa yake ya mziki inaendelea kumfikisha pale anapopataka. Nafikiri kwa wale ambao wana kumbukumbu zaidi, Diamond aliweza kuweka nafasi yake ya maneno na kuweka akiba maneno kwamba anatamani na anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Kama tunavyoweza kumuona Elon Musk kwa sasa tajiri namba moja duniani, basi hiyo ni ndoto ya Nasib Abdul. Na cha kushangaza na katika swala ambalo sasa hivi pia Diamond amelianzisha na liko mbioni ni swala tu la uzinduzi, ama pia kama itakuwa ni swala kimya kimya, basi ni maamuzi yake mwenyewe. Na nikufahamishe kuhusiana na Diamond kuweza kumiliki sheli na kumiliki pia hoteli na majumba ya kifahari ambayo amekuwa akiyapangisha. Yani ni siri za kambi, siri ambazo zinaendelea kumfanya Diamond aendelee kuwa katika maintenance ya kumiliki pesa na kumiliki mzunguko, kumradhi, kumiliki mzunguko mzuri kabisa wa maisha yake na kuwalipa hata wafanyakazi wake. Kiuhalisia ni nafasi ambayo watu wengi sana wamekuwa wakitamani kuwa kama Diamond, lakini issue ni kufikia malengo ama kufikia target ambazo mtu anakuwa ameziweka yeye mwenyewe. Lakini kwa Diamond mpaka sasa ameingia kwenye rekodi ya kuwa mwanamuziki ambaye sasa hivi na yeye anamiliki sheli yake, na hatujajua kwamba je, ni sheli moja ama ni zaidi ya sheli mbili na kuendelea. Lakini mpaka sasa hivi ni taarifa tulizoweza kuzipata na kuzihakiki kabisa kwamba Diamond sio level yetu tena, yani huyu mwamba ni next level, na kiuhalisia anastahili kuweza kuingia katika orodha ya historia za watu wapambanaji na vijana ambao wameendelea kutikisa Tanzania yetu. Nafikiri hatuna la ziada zaidi ya kusema kwamba ni mwamba ambaye anastahili kuwafundisha na kuwainspire vijana wengi ambao wamekuwa wakikata tamaa na wamekuwa wakiona kwamba hawawezi kufanikisha ndoto zao ama hawawezi kufanikisha yale malengo ambayo wamekuwa wakiyapanga. Hakuna kinachoshindikana kama Diamond, mtoto wa Tandale, mtoto ambaye amekulia kwenye makuzi ya maisha magumu kabisa ambayo hakuna aliyetegemea, lakini leo hii Diamond ndo amekuwa msanii ambaye kuanzia viongozi, lakini pia na hata wale watu ambao bila shaka walikuwa wakimdharau na kumuona Diamond ni wa nini, leo hii wanajiuliza Diamond watampata lini? E bwana, cha msingi nafikiri tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.